You have to do it right now.
Ni nini?
Uone venye anaweza kutoshea.
So I have to do it right now. Nataka mtoto mwingine.
Toka hapa.
Eh eh. Unakuwa mkali wewe? Utaki mimba?
Akili yako iko sawa?
Utaki mimba babe?
Akili yako iko sawa?
Ah ah, utaki mimba.
Ati naleta mwanamke mwingine akae hapa hivi ndio so that ushike adabu.
Utaki mimba? Utaki mimba? Utaki mimba?
Uko na akili?
I got skills, they making dollars. Blow.
Hello guys, ni ajeni mko fiti? Hope mko fine kabisa. Welcome to BRB family. So guys, if you are a new subscriber here, make sure you subscribe to this channel, and if you are a returning subscriber, as tunakupenda sana, tunakupenda sana hata kuliko venye unatupenda. So guys, today by the way, I have here a small prank. Unajua this idea yenye leo nataka kuprank msichana yenyu. Yesterday nilikuwa bedroom, lakini walikuwa huku sitting na beshte yake Magi. So wakiwa na Magi ile tu story za madem. So nikisikia akisema like saizi ndio nipate mtoto, kubeba mtoto sijui ni yani ile tu story za madem, sijui kitu kama 3 years now ama 5 years now. So nikasema I'll use this thing kama nini, kama kumprank. So leo nataka kumprank like nataka mtoto na nikuwe tu ile ya serious mpaka nikuwe mkali namwambia let's go and do this, and like nataka tu kuona reaction yake itakuwaje. Hii video yote venye iko hivi ni video tu ya reaction of which najua haiwezi kubali, cause hata since azae si mnaelewa hatuwezi fanya ile kitu, hatujafanya ile kitu, but what I want to kupata tu kwake from yeye ni reaction tu yake itakuwaje, atakubali hii kitu ama atakataa, nothing else. So guys, ai kitu nawapenda sana. So kitu yenye unaweza tufanya tu hapa tu yenye itafanya tu ku appreciate sana tena zaidi ni you comment, you like this video and you share na friends wako, share, waite wakuje bana, tufurahie wote pamoja. Hii channel tuliwaambia sasa ndio tumerudi na tunataka kufanya vitu bad bad bad. So let's meet to the prank. Hope hapo hivyo mnaniona fiti. So guys, Team Ramsey, hope you good, you okay, mko ready in this. And Team Browlyne, najua nyinyi ndio mna jam mingi hapo hivyo nikiprank mchana yenu. So today Rohan actually alikuwa anamsumbua akitaka kulala, lakini nimesikia Rohan amenyamaza. Sasa nimefanya nini? Nimeset kamera. Hiyo kamera penye iko hapo hivyo, na hata paka nimeficha kwa maviti. Hawezi shikanisha, and pia akifikiria this angle, si hawezi fikiria kama nimeweka kamera. Lakini akistukia ni sawa. Lakini nini, lakini I want to provoke him. Cause since azae hatujawahi fanya nini? Hatujaifanya hiyo kitu. So guys, nataka tu nionge, mnisamee in anything yenye nitaongea hapa hivi, si eti namaanisha. Disclaimer, hii ni prank. So wenye mnajifanyanga wazazi wetu mtaka kusijui kutu correct your advice, tafadhali tafadhali jieke tu, ama pia unenye unaweza ipreserve ukaitumia. Kitu yote yenye nitaongea hapa guys, I'm trying to venye naweza mprovoke kuona tu reaction yake itakuwa nini. Unaelewa? Unaelewa? So let's do this thing. Acha nimuite. Babe. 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 Hebu kuja, kuna kitu nataka tuongee. Nakuita unakaa tu hivyo una delay, una Rohan ameshalala.
Sasa ulikuwa unataka niitike amke.
Sasa nakuongelesha na unanijibu vile unataka.
Nimekujibu venye nataka aje.
Hebu kaa hapo, kuna kitu nataka tuongee.
Niambie juu kuna vitu nafanya huku hivi ndani.
Sasa utaenda umalize vitu zenye unafanya ama utanisikiliza kwanza?
Sasa si uniambie kenye umeniitia.
Sasa I'm the one mwenye nimerequest ukae chini, nataka kukuongelesha ama?
Si ungeniambia tu alafu niende.
Anyway, I don't know venye utaitake, lakini kitu nataka kuambia hapa hivi ndo reality. Unajua since ujifungue tumekuwa tunakaa na hatujawahi fanya hiyo kitu. So mi nimekaa like, venye unanijua vizuri nilikwambia like mimi what I want, I want to have a family. Nataka kuwa na big family and you know that venye nilikuexplainia. So kitu yenye nataka hapa hivi today, hata not today, right now venye naongea, nataka we do it.
Udo nini?
Tupate mtoto mwingine so that Rohan akisema hata anafikisha one year apate kama kuna brother yake ama sister yake.
Uko sawa?
Cause wacha nimalize kwanza. So wacha kwanza ni nini?
Ngoja, juu sioni kitu hata unamaliza kuongea nini? I want to do it. I want to do it. We do nini? Mtoto mwingine mgani? We hata like tingiza kichwa yako hivyo uangalie kwanza kama uko sawa, labda maji imejaa ndani.
Unajua mimi sijakuita, sijakwambia hivyo so that uanze kunitusi cause
Sijakutusi, nimekwambia tu tingiza kichwa uone labda maji imejaa ndani.
okay, sasa okay, why una try kukua mharsh?
Juu sasa mbona unaniambia story na nini ati mtoto mwingine wakati hata mtoto hata hajafika only five, hata 5 months hajafika, hata hajaanza kukula.
Okay, why una try si okay. See I'm the man of this house.
So do you are the man?
So kama I'm the man of this family, si I'm the one mwenyewe mwenye najua like I want something yenye itakaa hapa na nitakuwa ni mimi by then nataka nikifika, naona hizi miaka zinakuja.
Listen, you are the man of this house and I'm the wife of this house.
Sikiza kwanza. Okay, listen. Okay.
We have to agree. Si ati wewe una decide tu.
Sasa atuonge, unajua kwa hii nyumba hatujai hatusolvingi hivi issue.
No, we have to decide.
That's why mimi sijakwambia hata not hata ni request, ni request. Ni amri natoa. We have to do it.
Command, ati tena unasema ni amri unatoa, so you are commanding me to do it.
Yeah, cause nataka watoto mimi.
On my own body you are commanding me.
Na sasa if kama huwezi nifanyia mimi, who else mwingine unataka kufanyia?
I have to see. Ndio nakwambia I have to decide whether naweza taka kubeba mtoto mwingine saizi or not.
You have to decide, but I'm the one mwenye
Mbona unataka niache kunyonyesha mtoto wangu juu nimebeba mimba?
si, mtoto tutambaia maziwa, tutambaia nani?
Mtoto wangu hata hajafika. Nimekwambia nataka akunywe nani?
Sasa mimi sitaki kujua, but the thing mimi nataka, I want to have babies. Nataka kuwa na familia, big family. Hizi huku mbele penye naelekea sitaki sijua watoto tena wakuwa wananisumbua nini.
Big family, hiyo big family unawalisha nini na hiyo big family?
Right now venye mimi saizi niko hivi mtoto, venye niko hivi mdogo, sikiza.
I'm asking you, hiyo big family unawalisha na nini?
Rohan anakula nini? Wewe unakula nini? The thing yenye unakula ndito watakula. So mimi kinataka ukisema huko mbele tuanze sisi tuko na watoto wadogo nini na nini. Nataka watoto wangu wa grow haraka. Mimi huko mbele pia nataka kuanza kufanya starehe, nataka kufanya raha. Or failure to that, listen, listen.
Nikuulize, kuna mahali umepeana mimba penye unakuja kunidanganya family family juu unajua kuna place umepeana boy.
Listen. Sijasema ati nimepeana mimba. Or kama unaona it's hard, or kama it's hard you kunipatia that mtoto, it is better I walk out niende nipeane mimba huko nje, nirudi basi ni create a family.
Na sasa hiyo ni nini? What kind of nonsense are you talking like? Urudi wapi?
Or kama ni ngumu, okay, skiza, skiza, skiza.
If you are going then go forever. Unarudi wapi na mtoto mdogo ako hapa? You are going out then urudi, ndio.
But okay, nani atakuwa cause? Cause mimi nimekuita hapa nikwambia sit down we talk. Umeniambia sijui kuna kitu unafanya. Nimeheshimu maamuzi yako, right?
So juu I'm not ready to such nonsense, so mimi ndo nitakuwa nimeileta.
Nimekusikiza. Lakini sasa juu umesikiza ni story za mtoto, that's why utaki. And that's why juzi nilisikia ukiambia Magi eti saizi hutaki mtoto, huwezi saizi mtu akwambia ushike mimba, huwezi saizi shika mimba mpaka sijui unajipatia kitu kama 5 years. Mimi sitaki hiyo.
And it's true.
Mimi sitaki hiyo. Mimi sitaki hiyo. Sitaki. Or kama unaona ni ngumu, it is better nioe mwanamke mwingine tukuje tuishi hapa naye kwa nyumba, anishikie mimba akiwa hapa kwa nyumba, anizalie mtoto mwingine akiwa kwa hii nyumba, so that wewe unaweza shika akili. Juu wewe ndio hutaki kunizalia mtoto mwingine, nataka mtoto mwingine. Hivyo ndio nimesema, and we have to do it right now. Amka twende.
Excuse me, niache. Ati you have to do it right now.
Ni nini?
Muone venye anajiongeleshea.
So you have to do it right now. Nataka mtoto mwingine.
Toka hapa.
Unakuwa mkali why? Utaki mimba?
Akili yako iko sawa?
Utaki mimba babe?
Akili yako iko sawa? Ati naleta mwanamke mwingine akae hapa hivi ndio so that ushike adabu.
Utaki mimba. Utaki mimba? Utaki mimba? Utaki mimba?
Uko na akili?
Si mimi ndio nataka mtoto.
So uko na mwanamke huku nje mwenye una plan, uko nayo, ndio maana una plan kumleta.
Si niko naye, nimekuambia kama wacha kunigeuzia. Nimekwambia kama unaona uwezi nipea mtoto mwingine, it is better I walk out niende nitafute mtoto bibi mwingine nilete kwa nyumba nizalie akiwa hapa.
Uko nayo ready, mwenye ulikuwa tu unajua ukikuja kuniambia story na mtoto siwezi kubali. Sasa uko tu sure uko na mtu mwenye anataka kuzalia.
So unatry kuturn your plate ndio niache kutaka mtoto. Mimi kinataka ni mtoto. Sina mwanamke mwingine.
So uko na mwanamke,
If kama unaona utaki, uniambie nilete mwanamke mwingine.
so uko na mwanamke mwingine,
Or else niende ni pregnant mwanamke mwingine.
uko na mwanamke mwingine, uko na mwanamke mwingine.
Na nishamaliza. Fanya tuingie bedroom.
So that's what you are trying to mean.
Twende bedroom. Since uzae.
Wewe unafikiri mimi nafanya nini? Kazi tu ni sasa nikuwe nanyonga tu kazi, nanyonga tu, nanyonga tu, nanyonga.
Kumbe unanyonganga hata I never knew.
Nikitupa watoto wangu kwa choo.
Unanyonganga?
Nikuwe ninatupa watoto wangu kwa choo tuna uko hapa.
Unanyongaga kumbe unanyongeaga wapi?
Enda nyonganga juu sisi ujifungue sijaipata haki yangu. Twende bwana, twende.
Unajinyongeanga wapi? Ex, niache, unaenda wapi na mimi na ushu?
So unataka kunipiga kwa haki yangu ya ndoa yenye nataka.
Naweza kupiga juu hata kichwa chako ni kama haifanyi kazi.
Unaninyima mtoto.
Vitu gani unaongea?
Unaninyima mtoto.
Unaninyima mtoto. Sasa
Okay, okay, sawa, sikiza.
kuna mtu anakulipa ukishazama watoto wamefuatana fuatana hivi.
Sikiza baby. Sikiza.
Kuna mtu anakulipa ama unataka ndio ufike mahali ukae uanze kuitisha msaada wakusaidie, umeshindwa kulea watoto.
Ukiweza ulizwa. First, I'm not a beggar.
Jiulize.
I'm not a beggar. So respect.
Lazima utakuwa beggar juu what is that?
Respect.
Hiyo ni nini?
Respect. Respect. I'm not a beggar.
Utakuwa beggar juu hizo ni nini?
Nitakuwa beggar.
Unataka unataka watoto aje?
Yes, I'm begging you cause ni hapa ni kwetu kwa nyumba.
Toa ujinga hapa, toka.
Unaona? Hapa ni kwetu kwa nyumba. Hii nyumba si yetu mimi na wewe.
Hakuna kitu unaniambia.
Si nyumba ni yetu na wewe. Si familia ni yangu na wewe.
Hiyo ni nini sasa unaniambia? Hiyo ni nini unaniambia?
So we have to create a family mimi na wewe.
Oh my God.
Two of us. That's why nimekuambia Rohan akifika 1 year apate kama either uko na mimba ama umezaa sister yake akifanya nini ama brother yake akiwa.
Na nimekuambia ndio usikize. Sikiza, afike 1 year, afike 10, 4 years, 5 years, I'm still hivi.
So unibebe mimba.
Hakuna mimba
So unibebe mimba. So unibebe mimba.
hakuna mimba nabeba.
Walai nai bilai bilai walai. Shahidi. Twende. So nataka kuniuma. Twende, babe, mimi nataka.
Takugonga.
Nataka mtoto mwingine.
Naweza kugonga hata na hii kikoti.
Unajua the thing ni wewe unafikiria like I'm joking.
Naweza kugonga nayo. Na nani anajoke na wewe?
Yet I'm serious.
Hiyo ni ujinga gani unasema?
Okay, reason yako ni nyima mtoto.
Hiyo ni ujinga gani unasema?
Reason yako ni nyima mtoto.
Huyo si mtoto wako huko ndani? Si
Ni mtoto sijakata, but understand my statement.
na understand nini ujinga hiyo?
Nataka kukua na watoto.
Ah, acha kuniambia hiyo ujinga.
Unaona? Nataka kukua na watoto.
Acha kuniambia ujinga.
That's what I want. And nastaki sijui hao watoto sijui wamekuwa wamepatiana magap sijui nini. Rohan akiwa anafikisha 1 year, sister brother yake nafaa kuwa amemfuata na mamiezi tu.
Sasa juu ya hiyo story, hao watoto wote wenye unataka kukua nao, kuna uko na hectares ngapi zenye utakuwa na nini hao watoto?
Kwani wacha nikuulize, watu wanazaa because we have acres ya mashamba or we have money kwa banks tumesave.
Which future of like future gani umeushawaundia yenye unataka watoto wengi?
I have my future. Unaona? Na hiyo future yangu ndio watoto wangu watatumia.
Your future. You have your future.
Unaona?
Ujawatafutie future yao.
Na nawatafutia pesa, wataishi vizuri watoto wangu. What I want, tuingie ndani.
Uingie na nani?
Ingia hata nipate kama ushatoa nguo, nakuja kukupea mimba. Si ati I'm joking. What I'm saying, niko serious, ingia twende. Juu mimi like tuwezi ishi hivyo. Mimi nilishakwambia like what I want ni watoto. See, I told you that. See, I told you that. I'm not joking. Mimi si naongea na unakata makucha.
Ni nini unanisumbulia? Muone uju.
So unataka kunipiga?
Peleka hizo ujinga zako nje, enda fanyie ujinga nje.
Okay, unataka kunipiga. So niende basi nitafute mwanamke mwingine huko nje, si ndio?
Peleka ujinga zako nje. Hizo ni vitu gani unaniambia?
So I go nitafute mwanamke mwingine.
If kama unaenda go forever, go for good. Usirudi hapa.
Go for good. Hapa si ni kwetu. Si ni kwetu.
Unarudisha mwanamke ati nenda kutafuta mwanamke mwingine, alafu unarudi hapa kufanya nini?
Si ni kwetu. Si kama okay, kama it's hard, niende nitafute mwanamke mwingine nimlete.
Hey, ukimpata mnakaa naye huko.
Tuishi hapa na yeye.
Ukimpata kaa naye huko.
We twende draw cause
Unaishi na nani hapa? Na nani hapa?
I don't want to cheat on you. Better sasa unataka kunichapa?
Hiyo si cheating.
You want to unataka kunipiga?
Hiyo si cheating.
Unataka kunipiga? Because tu nimesema nataka mtoto mwingine. So
Juu unaongea hii kichwa ni kama haifanyi kazi.
do you think you are being fair, babe?
Ni kama hii kichwa haifanyi kazi. Kichwa haifanyi kazi. Hiyo ni kitu gani unaongea?
Ah, do you think you are being fair? Do you think you are being fair?
Eh, hiyo ni nini unaongea?
Mimi kuitisha tu nini? Mimi kuitisha tu mtoto.
This
Okay, wewe kwani unataka kunipatia mtoto mwingine ukiwa Rohan akiwa na miaka ngapi?
27.
27. Hiyo walai mimi kama baby nimezikwa. Twende unipe. Baby ni nini?
Ni nini bana wewe?
Kwa nini unakuwa mkali?
Ah.
Kwani kushika mimba ni dhambi?
Unaweza toka nje uende ufanye huko shughuli zingine huko nje.
Okay, I rather let do this. Sikiza, mimi huwezi nifungulia mlango kama unataka kuingia bedroom, twende tukanini, twende tukafanya nini? Twende. Mimi sitoki. If kama ni kuenda, hakuna shughuli inaweza na kufanya huku nje.
Kuna shughuli unaweza enda kufanya huko nje?
Labda niende nitafute mwanamke mwingine nimlete. Hehe, sikiza. Mimi mwenyewe niko serious. Niko serious. Sikudanganyi. Sikiza. Ona. Na nikienda, unajua nikienda na sitarudi. Nikienda sitarudi.
Usirudi basi.
Nitaenda kuoleka.
Sasa unanitisha.
Nitaenda kuoleka. I'm being serious.
Nani atakuwa na shida? Mimi ama wewe?
I'm being serious. Nitaenda kuoleka.
Nani atakuwa na shida?
He.
Mbona ueleke? Funga hiyo.
Sikiza.
Mlango alafu kuja uongee hapa unani.
Sikiza babe, sikiza. The thing itu iko hapa tu moja. Twende tuingie bedroom. Imagine si tuna joke, tuingie bedroom. Tuingie bedroom. Cause nimejua ningekuja nikuongelesha na upole. Sasa hata ndio ungenisikiza. So I rather nitumie nguvu, nitumie force. Tuingie bedroom.
Tumia force.
Twende. Mbona kuniuma? Sasa unaniumia nini? Babe, sasa unaniumia nini? Unaniumia nini? Mimi nataka mtoto babe, to be honest.
Unajua usiendelee kuniongelesha please.
Nataka mtoto.
Usiendelee kuniongelesha please. Stop.
Sasa okay, ukiweza ulizwa wewe ni nini yenye unaninyimia mtoto?
Toka hapa.
Ni nini unaninyimia mtoto?
Ni nini wewe unasema sasa?
Okay, sasa ni nini unaninyimia mtoto?
Like for serious, wewe hata akili yako iko sawa? Hata huyu mtoto hata bado
Kwani mtu ndiye apate mimba ingine? Na hivi tu nilijua tu ningekuja nikuongeleshe na upole. Sasa hata ndio unge ni understand kabisa.
acha nipigie.
Sasa unapigia wazazi sasa wanakuwaje involved kwa hizi issue?
Nitakudunga na hiki kitu.
Okay, mambo ya nyumba unafikaje kwa wazazi?
Hiyo ni nini unaniambia?
Hiyo ni kuniaibisha kwa mbele ya wazazi.
Hiyo ni nini unaniambia?
Ah babe, I'm the one mwenye nimetaka watoto.
Lazima nikuaibishe.
Wacha ujinga. Wacha ujinga.
Nasema wacha ujinga wewe pia.
Ah, wacha ujinga. Wacha ujinga.
Huwezi kuja kuniambia ujinga hapo alafu
Babe, usijaribu kupigia mzazi wote hapa simu. Wacha kupigia mzazi wote. Usipigie mzazi wote hapa simu.
usinisumbue wewe.
Usipigie hapa mzazi wote simu. Babe, tutakosana imagine. Tutagombana sasa vibaya sana. Is the thing tu tuingie bedroom. Tuingie bedroom. So kuna mtu mwenye umewekea, si ndio? Is there anyone mwenye umeplan kumzalia tena, si ndio?
Hivyo ndo unaona. Hivyo ndo unaona.
Okay, ni nini sasa unaninyima?
Hivyo ndo unaona.
Okay, sawa. Mimi kitu moja nimekwambia, nataka maisha yenye inakuja. Sitaki like tukue na watoto wadogo. Watoto wakuwa wakubwa.
Unajua si ukuwe tu na senses. Nini unaongea lakini?
So unatry kunitusi eti mimi sina senses, si ndio?
Huyu mtoto mmoja tu.
Unatry kunitusi sina senses, si ndio?
Huyu mtoto Pampers kununua ni pesa ngapi?
Mimi sitaki kujua mambo ya Pampers, I buy Pampers penye nitaezea hata kama ni ile ya kununua moja 25, lakini mimi nataka watoto.
Unasikia ujinga unaongea?
I'm being serious na wewe unajua unachukulia jokes.
Unasikia ujinga unaongea?
I'm being serious.
Sitaki.
I'm being serious.
Nikae huko nje.
Unaenda kukaa nje wapi? Hiyo wakati yenye unatumia kwenda kukaa huko nje, si ni wakati tunafaa tunatumia kuingia bedroom.
Unajua nimechoka lakini achana na mimi.
Umechoka ndio kusema nini? Hebu twende, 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 twende bedroom.
Achana na mimi. Ni nini nakusumbua?
Twende bedroom. Ni nini sasa huku nje unaenda wapi? Ama sasa ndio unaenda kuzalia huyo mwenye mtu mwenye mmesha plan yako huko nje.
Hebu pita huku. Hebu pita huku.
Hebu twende bedroom. Twende bedroom.
Lakini unajua unanibore.
Say I want a second born.
Ah. Surely.
Mimi okay, unanikazia mbona? So I'm not supposed kuomba mtoto. Hizo mambo sijui unaweka sijui magapi sijui nini.
Huyu yuko sawa. Hebu songa, huyu yuko sawa.
Imagine baby, tutagombana. Tutagombana tu. Tutagombana. The thing tu iko tu hapa tu just to nini simple thing. Tuingie bedroom. Tuingie bedroom. Ni nini tunasumbuana?
Unajua uko na ujinga.
Ujinga gani niko na?
Hizo ni ujinga gani unaniambia na tena uko serious tuingie bedroom. Unaingia bedroom na nani? Kufanya nini?
Si nataka tutafute mtoto mwingine. Ebu twende.
Unajua unanibore.
Twende.
Unajua unanibore.
Twende.
Unajua unanikasirisha tu bure.
Nimeshangaa venye unakuja hapa tunaninyima mtoto. So nani mwingine anafaa kuitisha mtoto kama si mimi?
Hebu toka nipite.
Nani mwingine?
Toka nipite.
Nani mwingine anafaa kunyima mtoto, akuitishe mtoto? Hebu tuingie bedroom. Mimi naye lazima tu mtoto naye lazima. Kama ni hivyo mimi nitakurep. Walai sikudai.
Unanibore.
Nitakurep. Babe.
Sijui ni nini nakusumbua.
Sasa ukinipiga mbele ya kamera unafikiria nini? Ukishanipiga mbele ya watu wakikuona unafikiria nini? Ah ah, wewe ukishanipiga mbele ya kamera unafikiria nini? Sikiza.
Unanibore.
Unaninyima mpaka mtoto mbele ya kamera unafikiria nini?
Ah.
Eh? Ah ah. Ukishaninyima mtoto mbele ya kamera unafikiria nini? Eh, no, ilikuwa tu prank. Sasa na umejam juu ya kunini mtoto. Wewe sasa ehe. Eh, angalia anajifanyanga nani? Mandonga mtu kazi. Ndio huyu. Simama hapa. Ilikuwa prank.
Toka.
Si ilikuwa prank babe.
Ah.
Sikiza. Kwa nataka tu kuona reaction yako.
Sasa hizo ni vitu gani?
Si ni reaction nilikuwa nataka kuona. Say hi.
Unaniumiza.
Tendo nipe lakini.
Twende unipe nipate mtoto mwingine.
Unanibo.
Ndugu na umechapa makofi mingi hapo bwalai jamani.
Kwa
Kwani mimba iko na ubaya gani? Mimba iko na ubaya gani?
Weka teke utoke hapa.
Mimba iko na ubaya gani?
Ah!
Mimba iko na ubaya gani?
Wewe hujui unaona ni rahisi kubeba ushike mimba alafu tuambie iko na nini.
Mimi nimekuwa niende nioleke.
Enda oleka upewe mimba alafu ujue iko na ubaya gani.
Hey guys, haijakuwa rahisi. Hebu salimiana huku, unaninyima aje baby lakini mtoto mbele ya kamera. Tuongee tu kweli.
Sasa hata nyinyi mnataka mtoto ana make sense.
Guys, I'm trying to make sense. Me, I want a baby. Nataka mtoto mwingine. Unajua baby kuzaa mapema ni mzuri. Hivyo venye Rohan amekuja, we add another one. So tena tuna add. Kama sasa hivi nataka
Unajua kuna ujinga mimi sitaki kusikia ni hiyo ujinga yako.
mi nataka kunizalia watoto 12.
Hebu nisaidie 12 umesikia niko na hiyo nguvu ya kuzaa watoto 12 unajua.
Watoto 12.
Nipe.
Tuelewane kwanza.
Enda ushike mimba uzae.
Si usikize. Sasa mimi nitazalia wapi?
Uzaa 12.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Juu ni rahisi kuzaa watoto 12.
Si usikie kwanza.
Ni rahisi kuzaa watoto 12, shika mimba uzae.
Si usikie wewe ni mandonga mtu kazi. Wewe unanichapa chapa aje lakini babe. Juu nimetaka mtoto lakini.
Sasa wewe ukiangalia kitu ina make sense.
Na unajua siku nilisikia ukiambia Magi paka Rohan anafikisha 5 years na unizalie tena.
Na si it's true, kwani ni uongo?
We!
Huyu mtoto wako how old?
Na ndio that's why nikaamua nifanye hii prank.
Huyu mtoto wako how old?
Saizi ako 3 months.
Aya, alafu unakuja kuniambia vitu gani?
Na sasa ndio maana nakwambia aje, what you nini? Kwani uko mbele? Hebu imagine sasa ukishika mimba, ukishika mimba.
Toka hapa, imagine, imagine, nipe hiyo nini?
Usikie kwanza sikupei, sikiza. Okay.
Toka hapa na hiyo mambo zako za imagine.
Sasa baby kweli kamera bado si bado unaona, bado unaona tu kama bado unaona tu kamera iko wazi, mbona shida unanichapa chapa lakini.
Sitaki kuimagine, ndakugonga. Ish. Ati imagine, imagine, nini imagine?
Hata guys nyinyi mmeona ningeendelea hivyo nilikuwa nafukuzwa ati niende nioleke.
Ati imagine, imagine, imagine.
Baby, watu kuzaa is a gift from God. So you have go and produce for me. Twende and produce. Twende. Kwani hii kitu ni chungu? Si chungu. Maybe tu kuzaa ndio kichungu, lakini sasa si time yenye tunafanya ni vizuri. Twende. Twende.
Wewe.
Sasa salimia watu basi. Salimia watu. Waambie hai. Wasalimie.
Unaona umeamsha Rohan.
Anataka mtoto wa brother yake.
Hi guys.
Anataka sister yake. Roho anataka tuende, mimi naenda tu kukufanyia. Nikuje.
Oh baby.
Rangi yangu imeenda venye inafaa. Amejam, nilisikia akiambia hivyo man. Sasa nikajua hii nikifanya lazima kutakuwa na hizo reaction. Anyway guys, venye mmeona hiyo prank venye imeenda venye inahitajika. Tumepata reaction yake, lakini hata pia mimi saizi by the way siwezi kimbilia kutaka kukua na mtoto mwingine. So guys, what you'll do ni you make sure you subscribe, na ukisubscribe usisahau kuturn on notification bell. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana tena zaidi. Peace.